Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mbaraka Rashidi mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni dereva wa gari mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam amekamatwa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama katika eneo la Mikumi akiwa anaendesha gari dogo aina ya ST huku akiendelea kunywa pombe zilizokuwa ndani ya gari hilo. Kamanda Mkama anasema kuwa tayari dereva huyo anaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Au ingeshindikana kwamba ufike nyumbani ndio uanze kunywa, inashindikana.
Eh, inawezekana hapana, sijakataa, inawezekana.
Sasa kwa nini wewe kwenye gari mle tena tumekusimamisha unaendelea kunywa, unatuona unaweka nyuma nini? Nyuma ya siti. Kwa sababu haingii akilini. Kama ulikafungua huku, alafu kanywa kidogo, ina nini? Wewe inaita sense gani? Wewe ni kwamba wewe ulinunua kote hapa kama eneo, ukaingia nako kwenye gari, ukaanza kufanya nini?
Kwenye gari.
Ukatoa kidogo, mwenzako ulionaye anywe, angekuwa anakunywa naye sita sita tu hivi. Angekuwa anakunywa. Kwa hiyo ukaamua fanya nini? Pamoja uanze taratibu, unajipendelea. Ulivyomuona askari unakaeka nyuma ya nini? Nyuma ya siti.
Hichi afande, nisema ukweli. Hichi afande nilivyo
Sasa hiki ni kitendo kibaya sana. Kwa hiyo sisi tutakuweka ndani. Lakini pili, tuna process kufunga leseni yako.
hapana afande, kama ni kosa
Tena kwa sababu wewe ni msomi mzuri, umesema engineer, tutakupoteza.
licha hivyo mkuu.
Yaani tutakupoteza.
Mimi kama nimekutwa na kosa, ningeomba nisamehe kwa sababu hiyo kiwango
Hili kosa hili sio la kusameheka. Hii ni makosa ambayo ni feto. Umesikia? Haya ni makosa ambayo ni feto. Hivyo ningekusamehe kama hili la ndala hivyo. Lakini hili yani wewe watu ungekunywa huko ukaona ukaendesha ukaenda bado tusije, lakini wewe unaende na sijui hata unaenda wapi, kwa sababu unaendelea kunywa alafu unaendesha.
afande, hichi kikopo nimekifungua nikiwa nakula pale. Ilipoingia kwenye gari, hichi nikawa nimekiweka kwa nyuma hapa. Pamoja hii nikaingiza nyuma ya siti nikasema ni eh,
Haileti picha. Kwani ulikuwa na haraka gani kama unaenda kwenye gari umekanunua alafu kakafungua, ulikuwa na haraka gani?
ni kweli si haraka afande.
Kwa nini usingesubiri huko nyumbani kwako ukaenda fanya ukafungua? Kama ndivyo sasa. Au huko kwenu huko hamna hizi bia hazipo kama zinapatikana huko.
Zipo, zipo.
Sasa na mimi ndio shida yangu ilikuwa hapo sasa. Yaani shida yangu mimi iko hapo. Kwa nini unywe wakati unafanya nini?
Niambie.
Unaendesha.
Okay, ningeomba nisamehe afande kama ni kosa ambalo nimekutana.
Hapa tukusemee maana yake tunakuua, unajua. Yaani hapa ili kosa unaliona hivi kwamba wewe sisi tumekuokoa. Lakini vinginevyo ulikuwa unakufa. Umefunguliwa brother, umefunguliwa na imenywea.
Nimefungulia, sijakataa mkuu. Nimefungua nikiwa pale.
Si yenyewe kabisa.
Nimefungua nikiwa pale ndio maana hata
Kwa nini uifungue? Basi ungefungua zote kama ndivyo, kama ndio style yako.
hapana, si ingekuwa si sawa.
Umefungua kwa sababu unaiandaa kuinywa.
Si sawa hili
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi leseni yako tutafuta. Wewe ufanye, wewe unaendeshwa kwa sababu wewe ni boss, wewe unaendeshwa.
hapana mkuu. Hapana mkuu,